حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله.
أطفال مواهب تهديكم هدية بخالص التحية، وعطرة زكية تهدى بالسلام، تهدى بالسلام. في الطريق رضا نبيا ومغربية لمس الخير شدية، وتعالوا نرسم الحب سويا. الله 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 الله. في الطريق نغفر الهدية ومغربية لمس الخير شدية، وتعالوا نرسم الحب سويا. الله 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 الله. أطفال المواهب تهديكم هدية بخالص التحية، وعطرة زكية تهدى بالسلام. أطفال المواهب تهديكم هدية بخالص التحية، وعطرة زكية تهدى بالسلام، تهدى بالسلام. وصلاة الله موتا لطابا، وسلام طاهر أبديا، وتعالوا نرسم الحب سويا. الله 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 الله. وصلاة الله موتا لطابا، وسلام طاهر أبديا، وتعالوا نرسم الحب سويا. الله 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 الله. أطفال المواهب تهديكم هدية بخالص التحية، وعطرة زكية تهدى بالسلام. أطفال المواهب تهديكم هدية بخالص التحية، وعطرة زكية.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ndugu wapendwa wa imani, ndugu wapendwa Waislamu, kwanza tuwakaribishe nyote kwa jumla katika hafla yetu ya Abrar al-Islamia. Tunaonana hapa kila mwaka na huu ni mwaka mwingine wa tano. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia leo kukusanyikana kwa ajili ya maonesho mafupi ya kile ambacho kwamba chafanywa katika majengo kama haya. Atatutilia Fatiha Ustadh Ali, kisha nidhamu ya hafla itaendeshwa na wanafunzi namna wanavyojua mpaka kufikia kikomo, na iwe tumemaliza siku yetu, na tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakavyokwenda hafla, lakini kila mmoja akaswali magharibi mahali ambapo kwamba ataka mwenyewe kwenda kuswali. Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya imad man la imad lahu, ya sanad man la sanad lahu, ya dhukhra man la dhukhra lahu, ya karim al-afwi, ya hasan tajawuzi, ya kashf al-bala'i, ya azim ar-raja'i, ya aun al-dha'afai, ya munqidh al-gharqa, ya munji al-halka. Bihadhihi niyya bi kulli nafs al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma iftah lana bil khair wa khtim lana bil khair waj'alna min ahli al khair. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi min yadi ma'suma wa la taj'al fina wa la minna shaqiyya wa la mahruma. Allahumma inna nas'aluka khayra hadha al-yawm, fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudahu. Allahumma inna nas'aluka khayra hadha al-yawm wa khayra ma fihi wa khayra ma qablahu wa khayra ma ba'dahu, wa na'udhu bika min sharri hadha al-yawm wa sharri ma fihi wa sharri ma ba'dahu. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika arhamar rahimin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tawfiq.
ربنا يا ذا الجلال والكمال، يا خفي اللطف يا نوال، هب لنا الصالح من علم ومال. ربنا والتف بنا في كل حال. ربنا ثبت على الحق القلوب، وامنع الأس عنا والخطوب. ربنا اللهم جنبنا ذنوب، واهدنا الحكمة في كل فعال. العلا إلى العلا واجبات مسلم، خير عالم على كان فينا ينتمي للعلا، وإننا أمة تقدم للعلا، وأنا بحياتي ودمي.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Was-saffati saffa fazzajirati zajran fattaliyati dhikra. Inna ilahakum lawahid. Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul mashariq. Inna zayyana as-samaa dunya bizinatin al-kawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid. La yasma'una ila al-mala'i الفصل الذي كنتم به تكذبون. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون. ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. وما كان.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعددنا لكم شيئا من دروسنا فاسمعونا. بسم الله الرحمن الرحيم. Famaadha nuhibbu Allah taala, kwa nini mnampenda Mwenyezi Mungu aliyetukuka? Kwa sababu yake khalaqani, ameniumba mimi, wa khalaqa ummi wa abi, akaumba mama yangu na baba yangu, wa jamaa nasi, na watu wote, wa khalaqa lana taama, na akatuumbia chakula, allati, ambacho kwamba naakulu walma allati nashrabu.
Asema ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu, wa man tarakaha,
Na mwenye kuiacha hiyo swala, fahuwa basi yeye ni kafiri.
kafirun, ni kafiri.
Wa idha aradta salata, pindi unapotaka kuswali, faghsil maa, yakusudie maji, watawaddau bihi,
Na utawaze kwa maji hayo. Qul, sema billahi, najilinda kwa Mwenyezi Mungu, shaitani, kutokamana na shaitani arrajim,
a'udhu minash mwovu.
Bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Thumma kisha piga mswaki, ardhan wa dola, kwa marefu na mapana, fil asnani, wataa ila
Katika meno, alfami, na ndani ya kinywa chako.
Thumma ighsil kaffaika, kisha uoshe viganja vyako vya mikono. Thumma ufutue, wastashif, na
Tamadmad, kisha upandishe maji puani.
Wakul fi jamii dhalika, na useme katika yote hayo, na waitu nane sunnatal wudhui, sunna za udhu. Wakul, na useme likalbika, kwa moyo wako, waenda ghasli wajhi,
Wakati wa kuosha
uso, na waitu nanu ya rafa al-hadathi, kuondosha adha.
Darsu sira, somo la sira.
Bismillahirrahmanirrahim.
Man huwa sayyiduna Muhammad, ni nani bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na jamaa zake na amani.
Wa Rasulullahi, naye ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Aina ulida nabiyu, wapi alizaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na jamaa zake na amani.
Alizaliwa bi Makkatal Mukarramati, hapo mji wa Maka mtukufu.
Mata ulida nabiyu, lini alizaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na jamaa zake na amani.
Ulida, alizaliwa fi Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita.
Man ummuhu, ni nani mama yake Mtume?
Ummuhu Aminatu Zuhriya, mama yake Mtume ni Aminatu Zuhriya.
Man abuhu, ni nani baba yake Mtume?
Abu Abdullahi, baba yake Mtume ni Abdullahi.
Man jadduhu, ni nani babu yake Mtume?
Jaddu Abdul Muttalib, babu yake Mtume ni Abdul Muttalib.
Man allati ardaatuhu, nani aliyemsondesha Mtume?
Ardaatu, aliyemsogeza Mtume Halimatu Saadiya, ni Halimatu Saadiya.
Mata tuufia abuhu, lini alifishwa baba yake Mtume?
Tufiat, alifishwa wanabiyu, ili ale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na jamaa zake na amani, fi batni ummi, akiwa katika tumbo la mama yake.
Mata tuufiyat ummuhu, lini alifishwa mama yake Mtume?
Tufiat, alifishwa wanabiyu, ili ale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na jamaa zake na amani, fi batni sinina, akiwa kijana ya miaka 6.
Mata tuufia jadduhu, lini alifishwa babu yake Mtume?
Tufiat, alifishwa wanabiyu, ili ale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na jamaa zake na amani, Ibnu Thania ya sinina, akiwa kijana ya miaka 8.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا يعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس ما.
Hashrun alaina yasir. Nahnu a'lamu bima yaqulun wama anta alayhim bijabbar. Fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-qail inna hadha al-Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Al-aya. Amma ba'd. Yasurruna wa yusharrifuna an naqra lakum shay'an yasira min darsi tafsir al-Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi
Jua,
Alam naj'alil arda
kwani hatukuifanya ardhi kuwa ni tandiko na majabali kuwa ni vigingi,
mihada wal jibala autada wa khalaqnakum
na tukaumbeni nyinyi mbea mbili mbili,
azwaja waja'alna nawmakum
na tukajalia kulala kwenu kuwa ni starehe,
subata waja'alna al-laila
na tukajalia usiku kuwa ni vazi,
libasa
Waja'alna an-nahara
na tukajalia mchana kuwa ni wenye kutafuta maisha,
maasha wabanaina fawqakum
na tukajenga juu yenu
sab'an shidada
mbingu saba madhubuti,
waja'alna sirajan wahaja
na tukajalia taa lenye joto,
wa anzalna minal mu'sirati
na tukateremsha kutoka kwenye mawingu
ma'an sajjaja
maji yenye kububujika, ili tutoe kwa maji hayo
linukhrija bihi habban wa nabata
vyakula vya tembe na mimea
wa jannatin alfafa.
Na mabustani yenye kushindamana.
Inna yawmal fasl
Hakika siku yenye kupambanua
kana miqata
imewekewa wakati,
yawma yunfakhu fis-suri
siku itakapopigwa parapanda,
fatatuna afwaja
mtakuja makundi kwa makundi,
wa futihatis samau
na zitafunguliwa mbingu,
fakanat abwaba
na itakuwa kama milango,
wasuyiratil jibalu
na yataachiliwa majabali,
fakanat saraba.
Na yatakuwa kama mangati. Inna jahannam,
Hakika moto wa Jahannam
kanat mirsada litaghina maaba,
ni wenye kungojea kwa waliovuka mipaka ndiyo mashukio yao,
labithina fiha
wataishi ndani yake karne baada ya karne,
ahqaba, la yaduquna fiha
hawataonja ndani yake
bardan wala sharaba
kitu baridi wala kinywaji
illa hamima
isipokuwa maji ya moto na usaha.
wa ghassaqa Jazaan wifaqa.
Hayo ndiyo malipo aliyoafikiana nayo.
Innahum kanu,
Hakika yao wao walikuwa
la yarjuna hisaba,
hawakutarajia hesabu, na wakakadhibisha
wakadhabu biayatina kidhaba, wa kulla shay'in, ahsaynahu kitaba,
kwa aya zetu kukadhibisha, na kila kitu tumekidhibiti kwa kukiandika.
Fadhuqu, falan nazidakum,
Basi onjeni, hatutoazidishieni nyinyi
illa adaba.
isipokuwa adhabu.
Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu ni wenye kufaulu. Hadaika wa anaba, mashamba na mizabibu, wa kawaiba atraba, na wanawake waliolingana umri, wa ka'san dihaqa, na vikombe vilivyojazwa. La yasmauna fiha, hawatosikia ndani yake, laghwan wala kidhaba, upuuzi wala uongo. Jazaan min rabbika, haya ndiyo malipo kutoka kwa Mola wao. Ataan hisaba, vipao vya kutosha. Rabbi samawati wal ardi, mlezi wa mbingu saba na ardhi saba. Wama bainahuma arrahman, na vilivyo baina yake mrehemevu mno. La yamlikuna minhu khitaba, hawamiliki kwao mazungumzo. Yauma yaqumu ruhu, siku atakaposimama malaika Jibril, wal malaikatu saffa, na malaika wengine kwa safu. La yatakallamuna, hawatazungumza, illa man adina lahu rahman, isipokuwa aliyepewa idhini na mrehemevu mno.
Qala sawaba, na atasema usawa. Dhalika al-yawmul haqq, hiyo ndiyo siku ya haki. Faman shaa tahada ila rabbihi maaba, basi yoyote anayetaka ashike njia na arejee kwa Mola wake mlezi. Inna andarnakum adhaban qariba, hakika tumekuhadharisheni na adhabu iliyo karibu kufika.
Yauma yandhuru
almar'u ma qaddamat yadahu, siku atakapoona mwanadamu yaliyotangulizwa na mikono yake miwili. Wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, na watasema makafiri, laiti ningelikuwa udongo. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim.
Ramadhan.
اسمي عائشة فاضل.
اسمي كلثوم محمد من فصل الرابع.
فصل
وهذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله ربنا نشكرك على نعمك التي لا تعد ولا تحصى،
فزدنا فضلك وبارك لنا فيما آتيتنا.
فزدنا من فضلك بارك لنا فيما آتيتنا. الحمد لله، الحمد لله على الصحة والعافية. الحمد لله، الحمد لله على كل النعم الظاهرة والباطنة. أما بعد،
أما بعد، بسم الله
بسم الله الرحمن الرحيم.
ما حقيقة التجويد؟ Ni upi uhakika wa tajwid? Lughatan wa istilahan, kilugha na kimapatano.
التجويد لغة، tajwidi kilugha, al-ityanu bil jayyid, ni kuleta kwa uzuri, wastilahan, na ama kimapatano, ilmu yurafu bihi, elimu yajulikaniwa kwa elimu hiyo, i'tau kulli harfin, kwa kila herufi, haqqahu, haki yake, mustahaqahu, na anayostahiki, mina sifati, kutokana na sifa, walmududi, na madda, wa ghairi dhalika, na mengineyo yasiokuwa hayo, katarqiqi, kama kufanya embamba, watafkhimi, na kufanya unene, wa nahwihima, na mfano wa viwili hivyo.
Ma ghayatu ilmi tajwid? Ni upi upeo wa ilmu ya tajwid?
Ghayatuhu, upeo wake, bulughu nihayati, ni kufikia mkomo, fi itqani lafdhi alquran, katika kuyatamka vizuri matamshi ya Quran, ala ma tuluqiya, juu ya ilivyopokelewa, min alhadarati nabawiyati, kutokana na hadhara ya Mtume, alafsahiyya, iliyofasaha. Waqila, kumesemwa, ghayatuhu, upeo wake, saunu lisani, ni kuchunga ulimi, anil khata'i, kutokana na makosa, fi kitabillahi, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu aliyetukuka.
Ma hukmu shari'i? Ni ipi hukmu ya kisheria? Fi ilmi tajwid, katika elimu ya tajwid.
At-tajwid, tajwid la khilafa, haina ushindani, fi annahu, katika kuwa hiyo, fardhu kifayatin, ni faradhi ya kutoshelezana, wala amalu bihi, na fardhu ainin, faradhi ya lazima, ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu mwanamume, wa muslimatin, na Muislamu mwanamke, minal mukallafina, kutokana na aliyokalifishwa na sheria. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wat-tur wa kitabim mastur fi raqqin manshur wal baitil ma'mur was-saqfil marfu' wal bahril masjur. Inna 'adhaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi'. Yawma tamuru as-samaa'u mawra wa tasiru al-jibalu sayra. Fawailun yawma'idhin lil mukaththibin alladhina hum fi khawdhin yal'abun. Yawma yud'auna ila nari jahannama da'a. Hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun. Afasihrun hadha am antum la tubsirun. Islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un 'alaykum. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Innal muttaqina fi jannatin wa na'im. Fakihina bima atahum rabbuhum wa waqahum rabbuhum 'adzabal jahim. Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Muttaki'ina 'ala sururin masfufa wa zawwajnahum bihurin 'ain. Walladhina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay' kullu imri'in bima kasabat rahin. Wa amdadnahum bifakihatin wa lahmin mimma yashtahun. Yatanaza'una fiha ka'san la lahum fiha wala ta'thim. Wa yatufu 'alayhim ghilmanun lahum ka'annahum lu'lu'un maknun. Wa aqbala ba'dhuhum 'ala ba'dhin yatasaalun.
Wezesha moto ile tuziongeze, tuongeze hii.
Qalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin.
Ile kuemuka na kupata. Ile kuemuka na kupata.
Famanna Allahu 'alayna wa waqana 'adhabas samum. Inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwal barrur rahim. Fadhakkir fama anta bini'mati rabbika bikahin wala majnun. Am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun. Qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin. Am ta'muruhum ahlamuhum bihadha am hum qaumun taghun. Am yaquluna taqawwalahu bal la yu'minun.
فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟ أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون؟ أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟ أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين. أم له البنات ولكم البنون؟ أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون؟ أم عندهم الغيب فهم يكتبون؟ أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون. أم لهم إله غير الله؟ سبحان الله عما يشركون. وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم. فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون. يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون. وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون. فاصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم. ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم. صدق الله العلي العظيم. وهذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah daiman wa abada ala ni'amihi allati la tuhsa. Ya Rabbi lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Allahumma lakal hamd fi sarrai wad-dharrai wa fi kulli hal. Allahumma ij'alna min ash-shakirin adh-dhakirin li ni'amik. Amma ba'd. Waraditu lakum, nimeridhia kwenu nyinyi, al-Islam dina, Uislamu ni dini. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ad-din,
Hakika ya din,
inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, al-Islam, Uislamu. Ma huwa ad-din, ni nini hiyo dini?
Ad-din, dini, huwa ma, nao ni yale ambao kwamba sharaahu Allahu, amewekea sheria Mwenyezi Mungu, ala lisani nabiyihi, juu ya ulimi wa mtume wake, minal ahkami, kutokana na hukmu, kama arifati sifati llahi, kama kujua sifa za Mwenyezi Mungu, wasalati, na sala, wazakati, na zaka. Ma hiya umuru din, yapi hao mambo ya din? Ai, akipendelea alama Kwake.
Umuruddin, mambo ya dini, arbaatun, ni manne: sihatul aqdi, kusihi vifungo, wasidqul qasdi, na ukweli wa kukusudia, walwafau bil ahdi, na kutekeleza ahadi, wajtinabul,
Kujiepusha na hadhi. Ma maana sihatul aqdi, nini ni maana kusihi vifungo?
Maanahu, maana yake, aljazmu ni kukata, biaqaidi ahli sunna, kwa akida za watu wa sunna. Ma maana sidqul qasdi, ni nini maana ukweli wa kukusudia?
Maanahu, maana yake, alibadatu ni kufanya ibada, binniyati, kwa nia, wal amali, na amali, bil ikhlas, kwa ikhlas. Ma maana alwafau bil ahadi, ni nini maana kutekeleza ahadi?
Maanahu, maana yake, imtithalu ma, ni kufuata yale ambayo kwamba amara Allahu bihi, ameamrisha Mwenyezi Mungu kwayo. Ma hiya ijtinabul haddi, ni nini maana kujiepusha na haddi?
Maanahu, maana yake, tarku ma, ni kuacha yale ambayo kwamba naha Allahu anhu, ameyakataza Mwenyezi Mungu kwayo. Ma huwa alislam, ni nini Uislam?
Alislam, Uislam huwa taslimu, nako ni kusalimika, atahiru, wazi wazi, lima jaa, kwa aliyokuja nayo, annabiyu, mtume mtukufu wa daraja, min indillahi taala, kutoka mbele ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Muhammad, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Ma hiya shurutul Islam, ni ngapi sharti za Uislam?
Shurutul Islam, sharti za Uislam, sittatun, ni sita. Albulughu ni kubale, wal aqlu, na kuwa na akili, wal ikhtiyar, na ikhtiyar, wanutqu bishahadataini, na kutamka shahada mbili, liqadiri alayhima, kwa mwenye kuweza kutamka mbili hizo, watartib, na kuzitungamanisha, walmuwalatu, na kuzifuatanisha. Ma hiya qawaidul Islam, ni yapi au misingi ya Uislamu?
Qawaidul Islam, misingi ya Uislam, khamsun, ni tano. Shahadatun, ni kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, alla ilaha, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa anna sayyidana Muhammad, na hakika bwana yetu Muhammad, Rasulullahi, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa iqamu salati, na kusimamisha sala, wa itau zakati, na kutoa zaka, wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa hajjul baiti, na kuhiji nyumba, liman istataa, kwa mwenye kuweza, ilaihi sabila, kuifuata njia hiyo. Ma huwa al-iman, ni nini iman?
Al-iman, iman huwa tasdiqu, nako ni kusadikisha, bima jaa bihi, kwa aliyokuja nayo, annabiyu, mtume mtukufu wa daraja, sallallahu alayhi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Ma hiya qawaidul iman, ni yapi au misingi ya iman?
Qawaidul iman, misingi ya iman, sittatun, ni sita, wahia, nazo, al-imanu billahi, nako ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, Na mitume wake, wal yaumil akhiri, na kuamini siku ya mwisho, wal qadari khairihi, na kadari ya kheri yake, wa sharrihi, na shari zake. Ma huwa awwalu shay'in, ni lipi hilo jambo la kwanza, aujabahu shari'u, linalopasisha sheria.
Awwalu shay'in, jambo la kwanza, aujabahu shari'u, linalopasisha sheria, maarifatullahi, nako ni kumjua Mwenyezi Mungu, almujidi lijamii almakhluqat, mwenye kuvipatisha viumbe vyote. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala ma ajra min tayyibatir rizq. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala ma an'ama min barakatin ni'am. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala ma wahaba min khairatil hisan. Ya Rabbi lakal hamdu ala ataika alladhi fat. Ya Rabbi lakal hamdu ala alkhairi alladhi jat. Ya Rabbi lakal hamdu ala alfadli alladhi sad. Amma ba'd. Khilafati Abi Bakr, uongozi wa Abi Bakr radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende, wasiratihi, na sira yake. Abu Bakrin huwa Abdullah ibn Abi Quhafa, naye ni Abdullah kijana cha Abi Quhafa. Ulida baada nabii, alizaliwa baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Bisanataini wa ashhurin, kwa miaka miwili na miezi. Wamtaza, na pambanukana, bisuhulati, kwa wepesi, wa husni lmuasharati, na uzuri wa tangamano lake, wa lutfi lmujalasati, na upole wa kukaa naye, bitijarati, na alishughulika na biashara, wasahiba nabiya, na alisuhubiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani.
Washtaghala
Kabla albathati, kabla ya kutumilizwa, walamma buitha, na zama alipotumilizwa sallallahu alayhi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Kana Abu Bakri, alikuwa Abu Bakri awala man, wa kwanza wale ambao kwamba amana bihi, wamemwamini yeye, minarijali, kutokana na wanaume, wada asdiqaahu, na aliwalingania marafiki zake, ila lislam, katika Uislam. Wakana yashtari labida, na alikuwa akinunua
almu'minina,
waumini, wayatikuhum, na akiwaacha huru, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Walamma hajara Rasulullahi, na zama alipogura Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam,
rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani.
Kana rafaqahu, alirafikiana naye, wasahibahu, na alisuhubiana naye, fi ghazawatihi, katika vita vyake, wadafa anhu, na alimtetea yeye, wahajja bilmuslimina, na alihiji na Waislamu, fi sanati tasiati, katika mwaka Wasalla bihim, na aliwasalisha wao.
tisa.
Lamma maridha Rasulullahi, zama alipogonjeka Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Walamma tuwfiya Rasulullahi, na zama alipofishwa Mtume wa Mwenyezi Mungu Sallallahu alayhi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Jazaa nasi, walihuzunika watu, lifiraqihi, kwa kumwacha. Wajtamaa al-ansari, na alikusanyika maansari, baada wafatihi, baada ya kufishwa kwake sallallahu alayhi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Limubayati, kwa kumbei Saad bin Ubadata, Saad kijana cha Ubada. Fasra almuhajiruna, wakakimbilia muhajirun, ila Sakifati, mpaka kwa Sakifa. Yatakaddamuhum, akiwatangulia wao Abu Bakrin, Abu Bakri wa Umar na wa Abu Ubaida na Abu Ubaida. Wa baada jidali, na baada ya mjadala, baina almuhajirina wal ansari, baina muhajirina na maansari. Takallama Abu Bakrin, alizungumza Abu Bakri, bayana fadla Quraishi, akabainisha ubora wa Makureishi. Waqala lilansari, na akasema kuwaambia maansari, radhitu lakum, nimeridhia kwenu nyinyi, ahada hadhaini rajulaini, moja kati yao vijana wawili, yani akipendelea Umar bin al-Khattab, Umar kijana cha Khattab, wa Aba Ubaida na Aba Ubaida. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil ardi wa rabbis samaa. Khalaqa Adama wa 'allamahu al-asma. Wa asjada lahu malaikatahu. Wa askanahu dar al-baqa. Wa haddarahu min ash-shaytan. Alad al-a'da. Thumma anfadha fihi ma sabaqa bihi al-qada. Wa ahbatahu ila dar al-ibtila. Amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, talabul ilmi, kutafuta elimu, faridhatun, ni faradhi sana, ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu mwanamume, wa muslimatin, na Muislamu mwanamke. I'lam Ma, kuwajua yale ambayo kwamba yakau lahu, yatuka kwake yeye, fi salatihi, katika swala yake, biqadri ma, kwa kiasi ambacho kwamba yuaddi bihi, atatekeleza kwa kiasi hicho, faradha salati, faradhi ya swala, wayajibu alayhi, na yapasa juu yake, biqadri ma, kwa kiasi ambacho kwamba yuaddi bihi, atatekeleza kwa kiasi hicho, alwajib, wajib, lianna ma, kwa sababu yale ambayo kwamba yutawassalu bihi, upelekea kwayo, ila iqamati alfardhi, kwenda kusimamisha faradhi, yakunu fardhan, huwa ni faradhi. Wama yutawassalu bihi, na yanayopelekea kwayo, ila iqamati alwajib, kwenda kusimamisha wajib, yakunu wajiban, huwa ni wajib. Wa sharafu ilmi, na ubora wa elimu, la yakhfa, haifichiki, ala ahadin, kwa yoyote, idh huwa almukhtassu, hiyo elimu imehusisha, bilinsaniyati, kwa ubinadamu, lianna jamia alkhisali, kwa sababu ya mambo yote, siwa ilmi, isipokuwa elimu, yashtariku fiha, wanashirikiana ndani yake, alinsanu, wanadamu, wasairul hayawanati, na baki ya wanyama, kashajaati, kama ushujaa, waljaraati, na ujeuri, walquwati, na nguvu, waljudi, na upaji, washafakati, na kite, wa ghairiha, na mengineo, siwa ilmi, isipokuwa elimu. Wabahi adhara Allahu, na akadhihirisha Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, fadla Adama, ubora wa Adam, alayhi salam, juu yake amani, ala almalaikati, juu ya malaika, wa amarahum, na akawaamrisha wao, bisujudi lahu, kumsujudia yeye. Wa innama sharafa alilmu, hakika si jambo lingine imetukuka elimu, likaunihi, kwa kuwa kwake, wasilatan ila taqwa, na njia ya kwenda kwa ucha Mungu, allati, ambayo kwamba yastahiqu biha almar'u, yastahiki kwayo mtu, alkaramata, utukufu, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, wasaadata alabadiyata, na furaha ya daima, kama qila, kama kulivyosema Muhammad ibn Hasan ibn Abdillah, Muhammad kijana cha Hasan kijana cha Abdillah, rahmatullahi alayhi, rehma za Mwenyezi Mungu zimwende. Taallam, jifundishe elimu, fa inna ilma, hakika ya elimu, zainu li ahlihi, ni pambo kwa watu wake, wa fadlun, na ubora, wa unwanun, na nembo, likulli almahamid, katika kila sifa, wa kun mustafida, na kuwa mwenye kupata faida, kila yaumin, kila siku, ziadatan, kwa kuzidisha, minal ilmi, kutokana na elimu, wasbah, na uogelee, fi buhuri fawaid, katika bahari lenye faida. Tafaqah, jifundishe elimu ya fiqhi, fa innal fiqha, hakika ya fiqhi, afdalu qaidin, bora zaidi kuliko kiongozi, ila albirri, kuendea wema, wattaqwa, na ucha Mungu, wa adalu qasidin, na kusudio la uadilifu. Huwa alalamul hadi, nayo ni bendera yenye kuongoza, ila sunanil huda, kuendea mienendo ya uongofu. Huwa alhisnu, nayo ni ngome, Okoa min jamii shadaid, katika shida zote. Fa inna faqihan wahida, hakika mwanachuoni mmoja wa fiqhi mutawarria, mwenye kujichunga, ashaddu ala shaitan, mkali zaidi kwa shaitan, min alfi abidi, kuliko anaabudu watu 1000. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbele yenu ni wanafunzi kutoka Madrasatul Abrar. Tuko tayari kia shairi lenye mada mtaje mlezi kuepushwa na
Adamani nasi hadi tamati.
Karibuni.
Muumba mwezi na mwenye kiti cha enzi, uliyeumba ardhi na ukaotesha miti, naomba
unibariki mimi ndugu na wazazi.
Mtaje Mola mlezi, utaepushwa na shari.
Tuepushe na madhambi, bariki chetu kizazi.
Tuponye yetu maradhi, utuondole dhiki. Wasamehe yetu maiti, samehe yao madhambi. Mtaje Mola mlezi, utaepushwa na shari. Ukitoka mbali, adui yako shetani na jamaa zake wachawi, usiende kwa kuhani.
Utajapata madhambi,
utajakosa amani. Mtaje Mola mlezi, utaepushwa na shari. Kwa kusoma adhkari asubuhi na jioni,
pia kusoma Qur'ani,
utakuwapo wasafi, utakuwa na amani, utamridhisha Rabbi. Mtaje Mola mlezi, utaepushwa na shari.
Uamkapo
asubuhi, kabla ya hata kuswaki,
ungalipo kitandani,
mtaje Mola mlezi.
Alhamdulillahi,
utaamka na kheri. Mtaje Mola mlezi, utaepushwa na shari.
Ufikapo
msalani, kabla ya kupita ndani, soma kwanza adhkari, ujikinge kwa manani. Tanguliza kushotoni wakati waenda ndani. Mtaje Mola mlezi, utaepushwa na shari. Na ukapo msalani, tanguliza kuliani,
kisha mshukuru
Rabbi ukishatoka chooni,
kwa kusoma
adhkari aliyofunza Rasuli. Mtaje Mola mlezi, utaepushwa na shari.
Na utokapo nyumbani, waenda msikitini
au waenda kazini, bali hata kutalii,
soma kwanza
adhkari, umtaje Rahamani. Mtaje Mola mlezi, utaepushwa na shari. Na urudipo nyumbani, mshukuru Rahamani,
na usome adhkari
katufundisha Rasuli.
Utamtoa
shetani ndani yako makazini.
Mola mlezi utaepushwa na shari. Na ufikapo mahali na ukaihisi shari, ukawa hupaelewi na ukawa hupasomi, jikinge kwa Rahmani kwa kusoma adhkari. Mtaje Mola mlezi
Utaepushwa na shari.
Na ufikapo kitandani kupumzisha mwili, soma kwanza adhkari, utalindwa na shetani. Utaona majonzi za kukutoa
machozi.
Mtaje Mola mlezi
utaepushwa na shari.
Na kama utammisi mke wako wa halali, usiingie ndimbani, soma kwanza adhkari. Ujikinge na manani
kutokana na shetani. Mtaje Mola mlezi utaepushwa na shari. Shabash, shukran. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وبدمع وتحية، أهلا وسهلا وتحية، بضيوف وبدمع وتحية. الله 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 الله. أطفال ومواهب تهديكم هدية بخالص التحية، وأطفال زكية تهدى بالسلام. أطفال ومواهب تهديكم هدية بخالص التحية، وأطفال زكية تهدى بالسلام، تهدى بالسلام. في الطريق مريم نبينا ومغربية نفس الخير شدية، وتعالوا نرسم الحب سويا. الله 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 الله. في الطريق مريم الهدية ومغربية نفس الخير شدية، وتعالوا نرسم الحب سويا. الله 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 الله. أطفال المواهب تهديكم هدية بخالص التحية، وأطفال زكية تهدى بالسلام. أطفال ومواهب تهديكم هدية بخالص التحية، وأطفال زكية تهدى بالسلام، تهدى بالسلام. وصلاة الله برشا ولطافا، وسلام طاهر أبديا، وتعالوا نرسم الحب سويا. الله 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 الله
وسلام أبدية. وتعالوا نرسم الحب سويا. الله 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 الله. أطفال مواهب تهديكم هدية بخالص التحية، وأطفال زكية تهدى بالسلام. أطفال مواهب تهديكم هدية بخالص التحية، وأطفال زكية تهدى بالسلام، تهدى بالسلام، تهدى بالسلام.
وين التحية؟ وين اسم التحية قوية؟
حبيبتي أحلى أرض نسيم، حبيبتي يا نسيم، حبيبتي قلبي مقيم، والكل يا نسيم، أحلى أرض نسيم، حبيبتي يا نسيم، حبيبتي يا نسيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Tunashukuru wale walioandaa kongamano hili kwa fikra zao, kwa ilmu yao na kwa mali yao na kwa hudhuria kwao. Allah awajaze khair. Wazazi, napenda munisikilize niwape yaliyo matukufu kwa siku hii ya leo. Wazazi mnisikilize na watoto pia mnisikilize. Hebu nyamazeni. Wazazi, leo tumefunga na hili mlioliona hapa ni watoto wa kike, lakini ndio jeshi la Abrar linalolinda mtaa huu kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza tusiweze kuendea. Leo tunafunga na wasia wetu, mkileta watoto hapa madrasa, tuko na nidhamu kuanzia asubuhi mpaka watakapotoka, na bila ya watoto kuwapa kile ambacho kitawatuliza, kikoto huwezi watuliza nacho wala fimbo. Leo hawa watoto tunafunga, wanakuja majumbani kwenu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa moja katika alama za kiyama, akasema akhiri zaman, zitakuja zama kila nyumba haitoachwa na fitna. Wanachuoni wakitafsiri khutba hii au maneno haya wakashiria kuwa ni TV na simu. Leo wazazi watoto tunaachia, leo wazazi hawa watoto tunawaleta kwenu, tunawaomba tafadhalini, nyumbani hawa watoto, shukrani, muweze muwapangie nidhamu. Siku zote ukiona watu wamefaulu katika mambo yao au mtu amefaulu katika mambo yake, ametengeza mazingira yake kabla hajamzaa mtoto. Ukimwacha mtoto bure bila ya kumpangilia mazingira azoee tangu anainukia, atakuja kushinda baadaye. Hawa watoto leo wanakuja majumbani mwenu, muwapangie nidhamu asubuhi. Nyumbani kuna kazi za kufagia, za kulima, kuosha vyombo, kuosha nguo, kutuma dukani.
Msiwaache wakapotea watoto, na wakati wa swala muwakumbushe, na watoto wasikae nje zaidi ya saa 2 usiku, wakiswali warudi nyumbani na walale. Hebu nyamazeni. Kwa hivyo wazazi, kwa haya machache napenda tuwafanyie kazi, alafu na sisi tutakuwa tuko mtaani, tukimwona mtoto na lolote ambalo ni baya hatutomwacha, tutapambana naye. Ujue mzazi, tukimwona mtoto mtaani anakwenda ndivyo sivyo, hatuwezi mpa nafasi, tunakwambia mzazi uelewe hilo. Kwa hivyo watoto wawe na heshima kama walivyokuwa madrasa na msikitini na nyumbani pia, na hii ilivyo pia wana heshima, ili waishi vizuri. Tuje tuwakutane tena Januari tuweze kuwapa chakula cha roho. Namkaribisha mudiri wa madrasa azungumze na wazazi kidogo, halafu atupe mwongozo ni lipi tutakaloendelea nalo. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Ndugu zangu, mimi sina mengi ya kuyaeleza. Kilichofanywa na watoto ni picha tosha ya kinachoendelea, kinachofanyika ndani ya majengo haya, na usia uliotolewa na Ustadh Ali ushikwe na ufanyiwe kazi. Labda langu kubwa ni kuwashukuru walimu nyote mlioacha mambo yenu na mkaja kuunga na mkapiga hatua zenu za mbali na za karibu, mkafika mpaka hapa kwa ajili ya kutunga sisi wana Abrar. Nishukuru walimu wangu Ustadh Shuaib, nakumbuka alikuja hafla ya kwanza, kisha kwa dhurufu mbalimbali amekuja hafla ya tano. Hili kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mbali na hilo namuomba awe atadumu, tuwe kila mwaka tumuona katika hafla zetu. Ustadh Khamis Aula tushaalikana sana mimi na yeye, lakini naye yake huwa mara nyingine yamzuia kufika huku, lakini leo kwanza amepotea, enda juu huko kisha akashuka chini, lakini tumshukuru kwa hatua zake alizopiga mpaka kufika hapa. Ustadh Uthman, wallahi nimefurahi ustadhi kukuona, na message tuliziweka kwa group. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufurahishe kama ulivyotufurahisha kuja kwako. Ndugu zangu, kuwataja kila walimu mmoja mmoja itakuwa ni hafla nyingine mpya, ataka labda nusu saa mpaka dakika 40. Lakini nitambueni ya kwamba natambua uwepo wenu, kila mmoja kati yenu aliyetukua hatua zake za mbali na za karibu akafika hapa, majirani zangu na waliokuwa mbali wote kwa jumla. Nafasi hii ni ya mudiri wetu, mlezi wetu, yeye ndio atuongoze, kisha tugawanye zawadi kwa watoto waliofaulu, na ni nafasi wanaoisubiri wao kwa hamu, na tufunge hafla yetu. Tulitarajia saa 12 kamili iwe tumeifunga hafla, lakini kwa sababu ya hapa na pale, na hatuwezi tukamzuia mtoto amejiandaa kwa muda mrefu aje asome, tumzuie tumwambie asisome, tutamvunda moyo. Ustadh Muhammad, tukua taklifu uzungumze na umma. Ustadh Uthman, kwa ishara ya mudir, mimi mwenyewe nilitaka pia azungumze, lakini nilitaka angalau wewe ndio mkadimishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hakika leo si siku ya mazungumzo sana, tumekuja kuwasikiza hawa vijana, lakini mimi ndio mara ya kwanza kuhudhuria hafla kama hii, na leo nimetoka nyumbani darsa, shukrani, saa 10 na darsa, naenda klasini, vijana wametawanyika, nawaambia namna gani na tuna darsa. Wameshangaa wale vijana, wasema sisi hatujatwalii. Hamjatwalii eh? Kwa nini? Wewe umetuambia kuwa saa 10 una shughuli utakwenda. Kashangaa, kweli leo ni shughuli ya takwa. Nikatoka kasimamisha bodaboda, utanipeleka kwa ngapi takwa? Anaambia ni shilingi 100. Kaambia atende. Ghafla Ustadh Muhsin ametokea, sijui atoka mbinguni, sijui atoka wapi, na yeye ndo aloniita. Nikamwambia vipi? Akaniambia sawa, tukasalimiana nini. Nikamwambia nenda haflani. Wapi? Takwa. Takwa eh. Hafla ya takwa leo.
Mimi najua leo. Akaniambia la, hafla ya Takwa ni kesho. Leo ni hafla ya Ustadh Kishki kule Kiembeni. Nikamwambia mwenye tuktuk, mwenye bodaboda, afwan, Sheikh Mohsin, twende huko. Na nilikuwako leo mimi niwe niko safarini, lakini ile safari imekuwa cancelled. Kwa hivyo ndio nimewahi kuhudhuria kwa Ustadh Kishki mara ya kwanza. Maneno aliyozungumza Sheikh letu Ustadh Ana ni mtu mzima, na akizungumza maneno yake yagonga mahala. Maashira alhudhur, na sana nazungumza na walezi, nisikizeni wazazi, katika makosa ambayo kwamba twafanya katika ulezi ni kuona ulezi mtoto anapokuwa mchanga kwenye mahdi ama kwenye bado yuanyonya, huwa ana shida sana malezi yake. Lakini si hivyo, hao ni makosa ambayo kwamba twayafanya. Ndio pale wazazi, baada kuwa mtoto aweza kimbia huku na huku, ukawa wewe huna habari ule mtoto arafikiana na nani, kwa sababu ule uzito umekufanyaje, umekuondokea. Lakini elimu yathibitisha kwamba kila mtoto anapokuwa mkubwa ndivyo kadiri ya ulezi kunavyokuwa mkubwa, mpaka yule mtoto lao kama Mungu atakupa umri. Na nimeona mimi mtu ni nyanya, mamake bado yuko ni nyanya, yule mama bado yuamlea yule mtoto wake nyanya, akipata kitu ambia mwanangu ndio uchukue hii. Sasa hawa watoto baada ya kuwa sisi tumepata tabu kweli katika kuwavyaa na katika kuwalea wakiwa watotoni, na si rahisi, na hii kazi ya wanawake kubwa sana, wanaume hawaiwezi. Mtoto akilia usiku, pengine ameumwa na chungu ama ana njaa, yule baba yule mwambie makina nini mwanao hapa yualia huyo, yani si mtoto wake yeye, amwambia mkeo mwanao yualia. Hawezi mambo kama yale. Mwanamume ni akabebe mabloki apandishe gorofa ya tatu. Lau mwanamke naye utampa kazi ile hatoiweza. Kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa wadhifa wake. Kwa hivyo hili tulichunge. Ulezi unaanza katika mahdi, mwisho ni katika nini? Katika lahdi. Hata yule mzazi aliyokulea wewe, huja Mwenyezi Mungu akampa umri akawa amezeeka, sasa ni jukumu lako wewe kumlea yule mzazi. Mzazi akawa dhaifu, huwa alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa. Mwenyezi Mungu amewaumba nyinyi kutokamana na udhaifu. Hivi ndivyo binadamu alivyoumbwa, alikuwa ni mtu dhaifu. Nguvu zaanza kuingia kwenye nini? Miguu. Akiwa mtoto ndo utaona ule mtoto anaweza kutambaa lakini hawezi kusimama. Ghafla zitapanda zile nguvu zije mpaka kiunoni. Ghafla zile nguvu zitapanda mpaka nguvu la kinyume chake, nguvu zaanza mikononi. Mtoto akiwa mdogo aweza akashika kitu lakini hawezi kukaa. Kushuka ikaja kwenye kiuno, akaweza kukaa lakini hawezi kupiga magoti. Akapata hatua ikawa aweza kutambaa lakini hawezi kusimama, kisha akasimama. Na mzazi naye nguvu humuondokea namna hiyo hiyo, ikawa kinyume chake. Mzazi nguvu humuondokea kuanzia chini miguuni, ikawa miguu ina nguvu, kisha miguu ikaisha nguvu, kisha kiuno ikawa hawezi tena, maskini. Hata katika swala ukamuona yeye ankaa kwenye kiti, yeye ni chairman katika swala. Mwisho binadamu huja akasikilia, kawa nguvu katika mikono, amelala kitandani. Mwisho nguvu iko katika kichwa tu peke yake, kuzungusha kichwa huku na huku, hata kile kikombe akiona ni uzito. Bado mzazi kama huyu ataka alelewe. Kwa hivyo ulezi waanza katika mahdi, mwisho ni katika nini? Lahdi. Hawa watoto tunapowapa ruhusa, Majumbani kwetu kwenda kucheza ni lazima tujue warafikiana na nani. Wewe waweza ukamjenga mtoto wako akawa ni mzuri, lakini marafiki nje wakamuharibu. Kwa haya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maashara almuslimin, kwa hakika maneno tuliyoyasikia ya ndugu yetu Fadhilatul Ustadh Uthman yametosha. Ni maneno mazuri, maneno yenye kutoa mwelekeo, maneno ambayo yatufundisha vipi tutakabiliana na mawimbi katika kuwalea watoto kama hawa. Hatuna la kuongeza kwa sababu na wakati wa magharibi nao ndio huo, lakini kikubwa zaidi ni kumwombea Ustadhi Kishki na Ustadhi Ali na wanaosaidiana nao, kuwaombea Mwenyezi Mungu inshallah, Mwenyezi Mungu awape nguvu katika ulezi huu wa kusomesha. Mwenyezi Mungu inshallah wazazi awape nguvu na wanafunzi kadhalika, Mwenyezi Mungu inshallah na wao awape nguvu ili gurudumu hili liweze kuendelea kwa hali mzuri, tuende mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa kila kitu kiko tamam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran walimu kwa nasaha zenu fupi ambazo zitatuongoza katika maisha yetu yote kwa jumla, tangu sasa mpaka pepesi za mwisho za maisha yetu. Labda kabla sijasahau kitu, ni kuwashukuru wazazi. Wazazi ndio ambao kwamba hii shughuli mnaoiona ni wao, kwenda mbio mpaka leo kuja kupata hii matenti na kila kitu, bidii kubwa iko kwao. Na mimi Ustadh Muhammad hujiambia kwamba nimebarikiwa manabii Isa hapa na manabii Adam. Manake nina watoto ambao mama wao siwaoni na kuna watoto ambao kwamba sioni baba sioni mama. Kwa hiyo nina manabii Isa na manabii Adam ndio nilobarikiwa nao hapa wengi sana. Kuna watoto wamekuja Ustadh hakusoma. Babako yu wapi? Kwa nyumbani. Mama yu wapi? Kwa nyumbani. Sasa nikimwambia msubiri mzazi akulete, hatakuja. Inabidi nimtwae. Huyo Nabii Adam, simuoni baba simuoni mama. Na kuna ambao ni tuna wazazi wa kike, baba zao tumewatafuta mpaka tukazoea kuwatafuta. Hawa nao manabii Isa. Kwa ufupi, sasa tugawane zawadi ndugu zangu na Mtume Muhammad Isa. Ustadh Muhammad atanipangia na Ustadh Shuaib hapa mbele, wale ambao watatukua zawadi mikononi mwao watoto. Naam. Tukianza Raudha Alif kwa watoto, mtoto wa kwanza ni Jamal Aziz. Ni kijana alikuja hapa takriban miezi mitatu au minne, lakini mashaallah mzuri akili yake na ajua amekuja fanya nini hapa. Aziz, Jamal Aziz. Mtoto ukija hapa hakikisha washumu mkono kwanza ndio upewe zawadi yako, na kama huna kofia usije huko. Hii umpewa na mwalimu wako Ustadh Yasir. Shumu mkono kwanza. Ndio huyo huyo Jamal. Kwa hapa kuna watoto wa kike ustadhi, tuwaruhusu waje huku ama tuwatafutie wadogo wadogo? Haya. Ustadh nakuomba, Ustadh Uthman, tafadhali. Yeye ametaadhar. Ustadh Muhsin, Ustadh Yasir, njooni bwana tusaidiane.
Ustadh Hudhaifa, Ustadh Ali Abrar. Jamaa njoo na kila mmoja ambaye yahisi ishkini wake pia asonge mbele. Naila Abdallah namba 2. Naila Abdallah. Tuje haraka haraka jamaa, magharibi ya nini? Najib Isa namba 3. Haraka haraka, na kama mtu hayuko watuambie tujue hayuko, twende mbele. Naila, haraka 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 haraka. Shum shum mama. Najib Isa, haraka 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 jamaa. Raudha Jim wa kwanza ni Umar Ibrahim. Umar Ibrahim. Namba 2 Sabrina Mustafa. Haraka haraka jamaa. Na namba 3 ni Shufa Haddad. Shufa. Haraka haraka jamaa. Al-faslu al-awwal namba 1 Jaafar Haddad. Babake yuko hapa, huyo angetoka akapokea naye. Toka bwana. Namba 2 Ibrahim Mansur. Ibrahim Mansur. Oh, ni huyu Ibrahim mzee. Namba 3 Hamad Marzuq. Hamad Mali. Al-faslu athani. Al-faslu athani wa kwanza Khadija Haddad. Njoo bwana. Sasa imezidi. Huyo ni mzazi ambao watoto wake wanashika namba wote, itakuwa si vizuri asiposhiriki kuwapa watoto wake zawadi. Kaa kule mwisho wewe wa mwisho kuwapa. Neila, huyu Nabil Alwi sijui ana shida gani, hayuko, hakuja. Hussein Marzuq namba 3. Al-faslu thalith namba 1 ni Sabrina Yusuf. Namba 2 ni Sabrina Said. Na namba 3 ni Kulthum Ramadan. Al-faslu rabi' namba 1. Asatidha hawa ni mabinti wakubwa wanaokuja sasa. Sijui tuwaruhusu waje huku kuja. Wamevaa niqab. Wacha waje. Namba 1 faslu rabi' ni Aisha Fadhil. Aisha Fadhil, jamani tuchungeni wakati, tujeni haraka upesi. Namba 2 ni Yahya Charo. Na namba 3 ni Harun Salim. Al-faslu al-khamis, na madrasa yetu kila mwaka yazidi fasli moja. Mwaka huu imekuwa faslu al-khamis na mwakani tutarajia itakuwa kuna al-faslu as-sadis. Namba 1 al-faslu al-khamis ni Faruq Malik. Namba 2 ni Amina Khamis. Na namba 3 ni Sabah Khamis. Ruhusa walimu. Nimemaliza. Shukran jamaa, jazakumullahu khairal jaza. Kabla sijasahau kuna bahasha za mwenye hakuja. Kuna bahasha za walimu hapa. Ustadh Muhammad ataniashiria walimu wachukue wapi bahasha zao. Kuna walimu wa kike sisi. Haya, walimu mtakuja kuchukua bahasha zenu mbele ya Ustadh Muhammad, Ustadh Ali. Muallima Isnino.
Mwalima Isnino. Huyu ni mwalimu amekuja hapa akasema, ustadhi, mimi najitolea tu nitafundisha. Mwalima Saida, Ustadha Saida, mahali ulipo utoke. Na Ustadha Zainab, mahali ulipo utoke uje uchukue. Mwalima Zainab, Mwalima Zainab, pote ulipo. Kulikobakia chairman, kama kuna lolote kisha tuombe Mungu tuondoke. Nitambue uwepo wa Mwalimu Lozi, mwalimu mkongwe, amesomesha takriban miaka 20 na katika kazi hii katika madrasa ya Zulekha. Wazazi wana zawadi zao za walimu wa kike, sijui mwalimu wa kiume wametutupa ama vipi, lakini tutaomba walimu wa kike zawadi hizi wakazitoe kwa Mwalimu Lozi pale mahali alipo, angalau na yeye ajue kwamba tutambua amekuja na yuko na sisi. Na huu ni mwaka wa pili tangu kuja kwake. Mwaka jana alikuweko na mwaka ananiambia nitakuja mapema sana. Kwa hiyo chairman, uwanja ni wako na ujue kwamba tuko nje ya wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa sababu ya muda, kwa niaba ya wazazi tunasema shukran sana maustadhi wetu kwa kutushika mikono. Hii ni hafla yetu ya 5 na naona umati umekuwa mkubwa zaidi. Kwa hivyo inshallah tutazidi kumshika ustadhi wetu mkono, na tumeshirikiana kama wazazi ndio tukafanikisha shughuli hii. Ustadhi, pia mimi niko na bahasha kidogo ya walimu wetu. Kwa hivyo mkiniruhusu, niko na bahasha ya Ustadh Said Awad, niko na bahasha yako. Naomba uje uchukue bahasha Ustadh. Bahasha nzito ya kake. Wazungu wanaita acha nyamaza. Haya, Ustadh, zawadi yako hii. Shukran. Asante sana. Ustadh Ali, kuna bahasha yako hapa. Ustadha Saida Omar. Ustadha Zainab. Alafu tutampatia pia Ustadh Esnino. Alafu kuna zawadi watachukua kwa Ustadha Lozi. Ustadh, hii pia zawadi yenu maustadha mtachukua huko. Shukran sana kwa niaba ya wazazi. Mungu azidi kutubariki sote. Inshallah tutaalika tena hafla yetu ya mwaka ujao na itakuwa kubwa zaidi.
ألف أهلا وسهلا وتحية بضيوف وبدمع وتحية، ألف أهلا وسهلا وتحية بضيوف وبدمع وتحية. الله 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 الله. أطفال ومواهب تهديكم هدية بخالص التحية وأطفال زكية تهدى بالسلام. أطفال ومواهب تهديكم هدية بخالص التحية وأطفال زكية تهدى بالسلام، تهدى بالسلام. في الطريق والمريوم نبيا وعلى هدية لمس الخير شدية وتعالوا نرسم الحب سويا. الله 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 الله. في الطريق والمريوم الهدية وبردية نمس الخير شدية وتعالوا نرسم الحب سويا. الله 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 الله. أطفال المواهب نوصل لقاهم وسلام قبل أبدية وتعالوا نرسم الحب سويا. الله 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 الله. أطفال مواهب تهديكم هدية بخالص التحية والطلع زكية تهدى بالسلام. أطفال مواهب تهديكم هدية بخالص التحية والطلع زكية تهدى بالسلام، تهدى بالسلام، تهدى بالسلام.
حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله